Bado Simba ana kipengele kikubwa sana cha kwenda kuchukua ubingwa. Mimi binafsi nikipiga mahesabu ya Simba ubingwa wake uko sehemu gani? Kwa asilimia Simba na asilimia 60 ila Yanga na asilimia 99. Kwa sababu gani? Yanga anatakiwa kushinda mechi zake yeye tu, lakini Simba anatakiwa kushinda mechi zake amfunge na Yanga, lakini pia anatakiwa kuomba dua kuna timu ya ligi imfunge Yanga. Si unaona ugumu wa Simba ulipo?
Mwanamichezo, hii ni Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandolo kuhakikisha picha mjongeo zote zinakuwa sawa. Mbele yetu ni Lugano Israel, mchambuzi wa masuala ya michezo, na tuko naye hapa kwa ajili ya kujadili yale ambayo yanaendelea kunako ligi kuu ya NBC. Lugano Israel, mambo vipi?
Mimi niko sawa na namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima, afya, kibali. Ukitaka kujua mstari kati ya uzima na afya umwa. Alafu ukiwa unaumwa ndo tunajua kwamba kuna watu ambao pia kwenye afya ile wanaacha uhai. Kwa hiyo kama una uhai, una afya, kumrudishia Mungu tukufu, kwa sababu sio wote ambao leo wanafikiria kupata pesa au kujenga majumba. Kuna watu wanaipambania afya yao tu waipate. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu niko katika hali ya kupambania nipate hizo mali, sio afya, na namwomba Mungu aendelee kunipa hicho kibali cha kuendelea kuwa na afya na uzima pia.
Tumshukuru kwa sote, na sisi kwa kukutana hivi ni afya na watazamaji wetu pia wakijumuika na sisi ni afya tayari. Tumshukuru Mungu kwa sote. Lugano, tuelekee kwenye michezo. Young Africans anashinda michezo yake, Simba Sports Club anashinda michezo yake. Mbio za ubingwa unaziona vipi? Young Africans idadi kubwa ya magoli, lakini pia idadi ndogo ya magoli aliyofungwa. Unawatazama vipi kwenye mbio za ubingwa?
Mbio za ubingwa ni nyepesi sana kwa Yanga mpaka sasa tunavyozungumza. Yanga wana uwepesi mkubwa sana kubeba ubingwa na huo uwepesi unabebwa na kile kitu ambacho Yanga alishakusanya muda mrefu. Si unaelewa? Yanga mpaka sasa hivi amekusanya pointi 47, si ndio?
Kabisa.
Simba ana pointi
39.
39. Ana magoli 29. Yanga ana magoli 44. Unajua kuna watu wanakisahau. Ukipiga mahesabu kirahisi sana inawezekana ukaona Simba wana gepu dogo sana la kuchukua ubingwa. Lakini ukiingia deep utaona Yanga wana urahisi alafu Simba wana ugumu. Kivipi? Simba hajazidiwa tu kwenye pointi na Yanga. Yanga amemzidi Simba mpaka kwenye magoli mengi ambayo amefunga, hata magoli aliyofungwa. Sasa ubingwa, vyote hivyo ni kriteria ambazo zinaweza kumpa mtu ubingwa, timu ubingwa. Yanga na pointi 47. Simba 39.
39.
Ukipiga mahesabu hayo, tuseme Simba na Yanga wamemaliza mechi zao zote ziko sawa. Sawa? Kwa mahesabu ya haraka Simba atakuwa na pointi nyuma 5 dhidi ya Yanga.
Ndio.
Si unaelewa? Haya, twende kwenye magoli. Watakuwa tofauti ya magoli mangapi na Yanga? Kabla tujafika kwenye magoli, piga mahesabu ya pointi. Tuseme Simba wamekutana na Yanga, sawa, Simba kamfunga Yanga. Tafsiri ni kwamba Yanga atakuwa amepokonywa pointi ngapi?
Tatu.
Pointi 3. Bado atakuwa na pointi 2. Si ndio? Kwa hiyo Simba hata ashinde mechi zake zote pamoja na kumfunga Yanga, lakini hawezi kuwa bingwa. Unaona ugumu wa Simba ulipo? Sasa tuje sasa Simba aombee timu nyingine imfunge Yanga. Hapo ndo atakwenda kupata urahisi. Maana yake Yanga atakuwa amepokonywa pointi 3 na Simba ashinde mechi zake. Anaweza kupata. Lakini Yanga akitoka sare watakuwa wametai kwenye pointi. Pointi ziko sawa. Si kama unaelewa vizuri kwa sababu zimebakia 2. Ukija pale chini utakutana na Simba amemfunga na timu nyingine imetoka sare na Yanga atakuwa amepoteza pointi 2. Sio? Unaenda sasa ndo unaenda kuyaona umuhimu wa kuwa na magoli mengi. Magoli ya Yanga ambayo interval ya magoli ya Yanga ni mengi sana ambayo Simba hawezi kufunga kwa mechi mbili tatu. Lazima iwe na mrundikano, anafunga 5-5, 2 7-7, ngapi ngapi anafika kwenye hiyo level. Kwa hiyo utaanza kuona ugumu. Nenda kwenye pia ugumu wa mechi ambazo Yanga amefungwa. Simba amefunga na ana magoli ya kufungwa 5. Si ndio? Yanga nao 3. Bado ni interval. Kwa hiyo mmekutana kwenye pointi sawa. Mmekutana kwenye magoli, tuchukulie kama Simba amejitahidi sasa, amefikisha yale magoli. Bado criteria ya nini? Ya magoli ya kufungwa na kufungwa yanakuwaje pale? Kwa hiyo unakuja kuhesabu kwamba bado Simba ana kipengele kikubwa sana cha kwenda kuchukua ubingwa. Mimi binafsi nikipiga mahesabu ya Simba ubingwa wake uko sehemu gani? Kwa asilimia Simba na asilimia 60 ila Yanga na asilimia 99. Kwa sababu gani? Yanga anatakiwa kushinda mechi zake yeye tu, lakini Simba anatakiwa kushinda mechi zake amfunge na Yanga, lakini pia anatakiwa kuomba dua kuna timu ya ligi imfunge Yanga. Si unaona ugumu wa Simba ulipo? Unaweza ukajituma wewe ukafanya shughuli yako akakuangusha mtu mwingine, si ndio? Ni sawa, unategemea kula sawa chakula cha hela ambayo anayo mtu mwingine, akisema nimedondosha, wewe na wewe una njaa. Kwa hiyo hapo kuna shida ambayo kwa upande wa Simba inampa ugumu, lakini wanasema marathon, ligi ni marathon. Marathon inakuja wapi? Inawezekana Yanga akateleza na ubora wake huu ambao unauona. Zipo timu ambazo tunaziona ni bora, zinaenda kuteleza kwenye timu ya kawaida sana. Unaweza ukashangaa Yanga akateleza hivi. Yanga na KMC wamemaliza mzunguko bado? Yanga unaweza ukashangaa Yanga anaenda kutoka sare na KMC au akafungwa na KMC, inaweza katokea, pamoja na ubora wote ambao yuko nao Yanga. Ni makosa ya kutumia nafasi na makosa ya kutumia nafasi ambayo mwenzio kashindwa kuitumia, si kama elewa. Makosa ya kutumia nafasi na nafasi ambayo mwenzio ameshindwa kuitumia, kwa sababu inawezekana ukawa na timu bora ukafanya kila kitu ili ukakosa kutumbukiza mpira kwenye nyavu. Wewe ukashindwa kufanya vitu vyote ili ukapata nafasi moja tu ya kutumbukiza mpira kwenye nyavu, tayari kukosa kutumia nafasi na kutumia nafasi ambayo mwenzio ameshindwa kutumia. Kwa hiyo ukiangalia mbio za ubingwa unaiona sasa Yanga ina asilimia 99 wakati Simba ina asilimia 60. Hapo nazungumzia ni timu ambayo inamiliki asilimia zake mwenyewe. Yanga inamiliki asilimia 100 za ubingwa, sio? Asilimia 99 ndio ubingwa uliobakia. Simba inamiliki asilimia 100, lakini asilimia 60 ndio za kuchukua ubingwa. Sasa ukianza kuifananisha hii na hii, ndio hapo tutaanza kuangalia vitu vingine, lakini nimeipa Simba kwenye msimamo wake mwenyewe na Yanga kwenye msimamo wake mwenyewe. Yaani Yanga yani adebwele debwele mwenyewe na akose ubingwa. Simba hata akikaza mwenyewe kwa kiasi gani, anamtegemea mtu mwingine amsaidie kazi yake afanye. Hapo ndipo ambapo Simba anapata ugumu wa kuchukua ubingwa.
Na kwa namna ya ugumu wa ligi, unaona pengine Young Africans anaweza akateleza ama wewe unaona nini kwa upande wa Young Africans?
Kwa upande wa Young Africans inaweza kateleza. Unajua kuteleza kuna mambo mengi. Kuteleza kwenye mchezo wowote inawezekana, kwa sababu kama timu iko ligi kuu, maanake na wachezaji ambao wako kwenye quality ya ligi kuu. Kikubwa ni kudefine mchezo na kutamani kufanya ukubwa zaidi wa huo mchezo. Mfano tumeona mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City. Mbeya City hao hawa ndio ambao kwenye mzunguko wa kwanza, si kama naelewa vizuri, mzunguko wa kwanza waliwagomea kuwapa Yanga pointi 3, waligawana pointi 1-1. Kwa Mbeya City Yanga anamaliza mzunguko amepata pointi 4. Si unaelewa? Hawa hawa ndio wamekuja kula chuma 6 dhidi ya Yanga. Tena 0. Alafu wao wakiburuzwa kweli kweli hata kwenye possession. Wao wakiutafuta mpira dakika ya kwanza tu wanafungwa, dakika ya tatu wanafungwa, dakika ya 9 wanafungwa. Kipindi cha pili kinaisha wameshakula nyundo 5. Hao ndio waliogomea kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo inawezekana Yanga wakutana na timu ambayo kwenye mzunguko wa kwanza waliwafunga hata goli 3-0. Hao hao wakawadindia na wakawafunga Yanga, kwa sababu Yanga inawezekana wakafanya kila kitu kama nilivyosema, waka process mpira, wakamiliki mpira, lakini wakakosa nafasi kuingiza kwenye nyavu. Lakini hao wakatumia nafasi hii moja, mpira ukaingia kwenye nyavu, biashara ya maisha. Kumbuka hata Yanga pamoja na kwamba moja kati ya wachezaji ambao hawakugusa mpira mara nyingi, kwa sababu golikipa ni moja kati ya wachezaji ambao pia anatakiwa kuguse mpira unaposhambulia, unapopigiwa mashuti na kugusa mpira. Lakini golikipa wa Yanga Hussein Masalanga hakugusa mpira kwa kiwango kikubwa sana, kama amegusa kama 3 au mara 4. Lakini kuna mpira ambao ulipigwa ambao ameenda kuudakia kwenye nini? Kwenye post ya juu. Kaenda kupiga, ndo save ya peke yake ambayo ameona ngumu kwa Masalanga. Kwa hiyo hebu ichukulie imetokea kweli Yanga nafasi zote zile za magoli 6 ameyakosa, kitu ambacho kwenye mpira ni kitu cha kawaida.
Kwenye Mbeya City wametumia nafasi wamefunga, lakini kwenye mechi nyingine unaweza ukashangaa wakapata ile nafasi wakakosa, aidha kwa maana ya golikipa kazipangua, mabeki wakakaa kwenye nafasi nzuri wakashindwa kuzifunga zile nafasi, wakakosa ile nafasi, alafu nafasi moja tu wakafunga. Let's say tuchukulie labda Mashujaa wanacheza na Yanga au Azam au timu gani, unajikuta nafasi moja umechezewa mpira lakini nyie ndio mmekosa matokeo. Kwa hiyo inaweza katokea kwa Yanga hiyo asilimia 99 ambayo nimezizungumza ni asilimia za kuheshimu mpira wa miguu, na mchambuzi yoyote ukimwona anasema Yanga bingwa, mpime uelewa wake wa kichwani. Ubingwa hauwezi kutangaza wakati bado kuna open games ambazo zinaendelea, kwa sababu inawezekana ikatokea labda kikanuni walikosea, si ndio? Kuna jambo alikosea mtu akalalamika, wakalalamika wakanyang'anywa point, inaweza katokea. Inaweza katokea mbele za mechi za huko mbele wakaanza kufanya nini? Kufanya makosa, wakapoteza. Lakini hiyo asilimia 1 ambayo nimeacha katika 99, maana yake ni ya heshima ya mpira. Yaani mtu akisema huyu bingwa, haiwezekani kuwa bingwa wakati mechi zinaendelea kuchezwa, ila bingwa inaweza kathibitika. Kuna mechi ambayo naona anayemfuata hata iweje zile mechi hawezi kuzifikia. Umeelewa? Unajua huyu atakuwa bingwa, lakini kwa sababu kuna masuala mengine ya kikanuni na taratibu zingine unaweza kusema kwa asilimia hizi Yanga atakuwa bingwa. Maana yake umeacha heshima ya kwamba huenda kuna kitu kingine ambacho hatukijui kinaweza kumnyang'anyisha ubingwa kutokana na moja mbili tatu. Si umeelewa? Pengine walimchezesha mchezaji kimakosa au walifanya kanuni hii ambayo inatakiwa wanyang'anywe pointi au walifanya kitu fulani, inawezekana. Lakini mpaka dakika hii mimi kwa Yanga napa asilimia 99 ni mabingwa. Simba asilimia 60. Kwa nini sijapiga mstari wa chini Simba kwamba asilimia 50? Ni kuwakosea heshima Simba. Ni timu kubwa ambayo yenyewe kama yenyewe inaweza ikafanya kila mechi inayokuja mbele wanashinda tena goli nyingi, na wanaweza kapata hata magoli ambayo wanayadai Yanga wakafanya nini, wakasawazisha, wakajikuta nao wako sawa sawa na Yanga, inawezekana. Lakini Yanga utamwacha pale pale afungi. Kwa hiyo heshima hiyo inabakia kwamba asilimia 66, hiyo 60 ambayo naizungumzia inamfikisha hapo Simba, kwa sababu matokeo yote hayatokani na yeye ya kuchukua ubingwa, yanatokana aidha Yanga akosee au watu ambao watacheza na Yanga wamsaidie Simba kupata hizo pointi za kukamilisha kufika pale juu. Kwa hiyo naweza kuzungumza hivyo.
Kuna urejeo wa wachezaji kwa upande wa Young Africans, sasa wengine waliokuwa majeruhi na wale ambao walikuwa wamepata adhabu kama Djigui Diarra. Kuelekea kwenye dabi, nini ambacho unakiona? Pacome Zouzoua performance inaendelea kukua, inaendelea kuzidi kuwa juu, lakini kumwangalia Dube ndo anatoka kwenye majeraha, naye performance iko juu kweli kweli. Allan Okello anazidi kung'aa. Nini ambacho unakiona kuelekea dabi?
Dabi hizi mechi zinazoelekea kwenye dabi hizi, bila kuangalia uzito wa mechi husika, zina define kitu fulani cha game. Kama umefuatilia game ya Mbeya City na Yanga, utakuwa unakubaliana na mimi. Yanga amemdhalilisha Mbeya City na hawajabahatisha. Of course inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wa Mbeya City hawakuwepo ambao wangeisaidia Yanga, wangeisaidia Mbeya City Yanga kuto kuifunga magoli mengi Mbeya City. Sawa, lakini kufungwa wangefanya nini? Wangefungwa kwa uwezo wa kikosi cha Yanga, labda angetokea vitu vingine ambavyo utumiaji wa nafasi na makosa mengine. Lakini ukirudi kwenye ubora wa Yanga uliopo sasa hivi, ukikaa ukiangalia game vizuri, kama angekuwa na marudio, ukiangalia game vizuri, Yanga kwenye eneo ya kiungo kuna namna ambavyo Yanga kama Simba hawajasoma vizuri Yanga huko mbele ya safari, kuna timu itapata kiama zaidi. Umeelewa? Kuna viungo watatu ambao unaweza kuzungumzia ukiachana na watu wengine ambao pia wana mchango kwenye nafasi. Namzungumzia Duke Abuya, namzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, namzungumzia pia mwamba kutoka Pemba Mudathir Yahaya Abbas. Hawa watu wanasababisha Yanga icheze kwenye mtindo wa pweza. Yaani mtindo wa nini? Wa pweza. Alafu wao wenyewe pia hawana, huwezi ukasema Mudathir Yahaya nitamkuta sehemu fulani. Sababu mchezo uliopita ukiangalia jinsi ambavyo alikuwa anacheza Mudathir Yahaya, anavocheza Maxi Mpia Nzengeli, anavyocheza Duke Abuya, ukiniambia mfumo ambao aliweka mwalimu mara ya kwanza, alafu mpaka kila tukio ilikuwa wanacheza kwenye mfumo ule ule, nitakwambia wewe kuangalia vizuri mpira. Mfumo uliwatengeneza kwamba wewe utacheza namba hii ndio center yako namba 6, mfano Duke utakuwa namba 6, Mudathir utacheza namba 10, Max utacheza namba 8, umeelewa? Lakini mfumo wa uchezaji wao ndio utakuchanganya sasa, utakuchanganya kwamba kuna kipindi unakuta Duke Abuya ameenda pembeni, Mudathir yuko katikati pale, utakuta Maxim pia kaenda sehemu nyingine. Yani kuna mfumo wanasema transition to position, yani nafasi yako kuhama kwenye eneo lako na kumwachia mwenzio ambaye naye analimiliki kama sehemu yake kwa muda huo ambao haupo. Na hii inakuwa ni hatari zaidi ukiangalia mfano ukimwangalia Shabalala anapotoka kwenye beki ya kushoto anapoenda ku overlap, unapoenda ku overlap Shabalala, kuna mtu anakaa huku kusimama mbadala wa Shabalala, yaani akishasogea mbele kuna mtu anakaa kwa kulinda kwenye transition zile za counter attack. Huyo ni kiungo, unajua, katoka kwenye eneo la juu, anaona huyu kashaniongezea kwenye nafasi yangu, sasa mimi nakaa kwenye nafasi yake. Utamwona anakaa kule pembeni kabisa, huyu atakaa kwenye majukumu ya nani? Ya Shabalala. Utaona si nani pembeni kule Israel Patrick Mwenda kasogea mbele, utakuta Duke Abuya kakaa eneo lake, au Mudathir au nani kasogea huku mbele, wanazunguka wale jamaa. Ni kwamba timu ambazo zinategemea sana kwenye man make, wanasema kumaki mtu, man marking, yani kumaki mchezaji, wanaweza kapata shida sana, kwa sababu atashindwa sasa na mkabapi, mbona yuko kule, niondoke nimfuate kule kule. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akasema man marking, mfuate kokote ataka kwenda. Kocha yoyote akimwambia mchezaji mfuate jinsi wanavyocheza Yanga, yani watamchanganya sana, kwa sababu wanatengeneza mpaka Pacome naye anabadilika, anaingia ndani. Wakati mwingine unakuta amekuja kupokea mpira. Huu mfumo ambao wanautumia, unaweza ukashangaa mchezaji katoka katikati au mbele, mshambuliaji akaja kuomba mpira kwenye build up, alafu akaomba, wakati ameomba build up hakuna pale, anakimbia yuko free, hakuna mtu anayemkimbiza. Maana yake akiwa yuko nje na mpira yuko free, anawasumbua wale mabeki sasa wa timu pinzani. Je, niachane na yule ambaye nimemaki nimfuate yule? Kwa anaenda kutengeneza space. Zile space wakati unaenda kumfuata yule tayari huyu wa hapa kashatengeneza space. Kwa maana yake fupi ni kwamba Yanga wanakuwa loaded eneo la ulinzi, wanakuwa loaded eneo la kiungo, wanakuwa loaded eneo la ushambuliaji. Hiyo Simba wasipokwenda kuiangalia kwa umakini inaweza ikawasumbua kwenye dabi. Tunajua dabi iliyopita Simba walitoka sare na Yanga na Simba alicheza vizuri, lakini inawezekana mtindo wa uchezaji wa dabi inayofuata ikawa tofauti. Eneo la mabeki wa Yanga, eneo la mabeki wa Simba wasipoangalia wanaweza kukutana na hali ambayo ikawa ni nzito sana, si unanielewa? Kwa sababu watakutana na kijiji kimejaa wachezaji wakichelewa, kwa sababu mimi naangalia mfano upande wa Simba, kuna sehemu utakuta Chama yuko pale, ni mchezaji mzuri, lakini anachelewa kwenye matukio muda mwingine, kwa sababu pengine kakimbia sana, umri na vitu kama hivyo, anachelewa kurudi kuunganisha timu. Kuna baadhi ya mechi cha kuzungumza, unakuta kipande cha ushambuliaji cha Simba na ulinzi katikati kunakuwa na gap. Sasa ukiwaachia Yanga pale, watu mmepungua kwa eneo la ukabaji, unaweza ukashangaa watu wamewajazia, wamekuwa wengi, alafu wakawamaliza, kwa sababu huwezi kuwamaki wachezaji wakishakuwa wengi, unamkaba huyo, space imetokea huko na mambo yakaharibika. Kwa hiyo hata kuelekea kwenye dabi ninaona Simba wasipoangalia hiki kitu watakutana na dhahama, na nimemwona mwalimu pale uwanjani.
Watu wamelitafsiri kitofauti. Kuonekana kwenye mechi ya Young Africans.
Selemani Mwalimu ameonekana pale uwanjani, sio kitu cha kawaida of course, sio kitu cha kawaida kumwona mchezaji wa timu nyingine akawepo pale uwanjani, lakini ni kitu cha wanamichezo. Kinawezekana tafsiri tofauti, na nimeona kuna taarifa inazunguka kwamba Yanga wamepeleka pesa Wydad kwa ajili ya kumchukua mwalimu kwenye mkopo ambao wameweka mpaka kiasi cha dola kadhaa, hizo ni nyingi sana. Wamchukue, wanaishawishi Wydad Casablanca. Watu wanataka kuhusisha doti kwamba kama mwalimu ameenda pale huenda anaanza kutengeneza mahusiano mapya na nani? Na Yanga. Kwa taarifa hizi unaweza ukafikiri kwamba huenda mwalimu anatengeneza mahusiano mapya na nini?
Na Yanga. Lakini alichokifanya mwalimu ni kiwana mchezo kabisa. Mchezaji wakati mwingine unaweza ukajifili ukiwepo pale uwanjani wenzio wanavyofunga. Kuangalia kwenye TV ni engo ya nani, ya cameraman ndo anakuonyesha, angalia hiki, angalia hiki. Lakini wewe hutaangalia mtu ambaye yani kamera haijamlenga lakini yuko nje na mpira. Labda timu yako inashambuliwa, mshambuliaji, yani timu yako inashambuliwa. Je, mshambuliaji mwenzangu yani yeye amekaa sehemu gani? Alisogea kulinki, lakini aliomba nafasi akiwa sehemu gani? Mimi nakosa sehemu gani? Kwa hiyo inaweza kumsaidia mwalimu, lakini inawezekana pia ukawa ni ujumbe mwalimu akaubeba kwa bwana wale jamaa itabidi tukae nao sawa sawa eneo la hawezi kuongeza chochote, lakini yeye mwenyewe atakuwa amemfundisha kitu kimoja, jinsi ambavyo kwa na linki Dube. Dube alikuwa kuna wakati anacheza kama phase namba 9. Yaani ukai kama namba 9. Unaingia katikati kule kulinki na timu. Unaenda mpaka pembeni, kitu ambacho of course hata mwalimu huwa anakifanya. Hasa pale inawezekana kikamwongezea kitu kingine. Kwa hiyo kuelekea kwenye hiyo dabi ya Kariakoo. Hiyo dabi ya Kariakoo. Huku sitoka sare. Kuna mtu anaenda kupasuka.
Kuna mtu atapasuka.
Kuna mtu atapasuka. Huenda mtu akapasuka kwa ubora aliokuwa nao huu au ubora aliokuwa nao huu akauhamisha pia kwenye dabi. Kwa sababu kitu ambacho kinanitisha ni namna ambavyo wanacheza watu. Yaani wanabadilika sana. Yaani wanabadilishana maeneo kwa haraka sana. Alafu ni kama anakumbushana, oya naenda kule, baki hapa. Yaani unakuta mtu anakimbia karudi pale, ameshasogea karudi kwenye nafasi yake karudi, kwa unajikuta huwezi kuelewa. Ile mpira ukiingia kwenye nyavu huyu jamaa alikuwepo huku afikaje huku, kumbe alikuwa anakimbia wakati yeye hana mpira. Hapo kuna shida. Yanga imekuwa ya moto sana na Simba amekuwa moto sio mbaya. Lakini kwenye dabi ukitranslate baadhi ya vitu unaona dabi inayofuata itakuwa bonge la dabi.
Bado haitabiriki dabi.
Dabi haiwezi kutabirika kusema ukweli. Dabi haitabiriki, lakini kwa ubora ambao wameongeza Yanga kwa sasa hivi naiona dabi itakuwa dabi kweli. Mimi si mzee wa black and white mzee.
Kabisa.
Mimi siongei Yanga, Simba. Mimi huko nishatoka bwana. Mimi twende kwenye maisha halisia. Yanga imekuwa ya moto sana. Sio kwa sababu kuifunga Mbeya City. Mbeya City mimi ni timu yangu.
Kutoka Mbeya.
Kabisa, kabisa. Na watu watakuwa wanaona hata kile kitu ambacho kinafanyika Mbeya City, mimi ndio kimeniumiza zaidi, inawezekana kuliko hata wachezaji. Lakini pamoja na mapungufu baadhi ya wachezaji, lakini ubora wa Yanga ndio alikuwa maumivu makali sana kwa Mbeya City. Yaani inawezekana Yanga